Kwanza inakuwaje mkuu?
Fresh, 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 fresh.
Kwanza bana, hongera sana. Studio hii sio kawaida. Najua mwanzo wakati tunaizindua tulikuwa tunaangalia juu juu, lakini leo tunaona tumekuja, mabadiliko ni makubwa sana. David Makodi, kwanza hongera sana.
Ah, salu salu sana.
Kibongo bongo, labda hii inaweza ikawa ni studio ngapi kwa ukubwa na ubora zaidi? Tuambie ukweli.
Kwa jinsi ninavyojua, labda tuseme kwenye generation ya sisi kama maproducer, tuseme ni wale tunasema ni solo producers ambao tuseme sisi, mimi kama mimi ni na own management kama hiyo ya Mavid Records, nafikiri naweza nikawa ni studio ya kwanza. Ukiachana na Wanene, Wanene tayari ile ni kampuni kubwa, ni investment ambayo haijakaa tu kwamba ni producer binafsi, ile imetengenezwa kabisa especially kwa producer wote anaweza kaenda kafanya kazi na nini. Kwa hiyo tuseme katika ukubwa wa studios, tuseme kwenye solo producers au producer wa kizazi hichi kipya sasa hivi, nafikiri nyinyi mwenyewe mnaweza kuona na hata maproducer wengi wenzangu wameadmit kwamba kwa mimi ninavyoona itakuwa ni studio namba 1 kwenye investment yake.
Yes, David Makodi, unahisi Hermy B aliona nini kikubwa kwako? Kwa sababu Hermy B ni producer mkongwe na ni mzoefu na ni mzoefu wa kutengeneza hits nyingi. Hata tunaona mtu kama Pancho Latino alinyanyuliwa na Hermy B. Lakini maproducer ni wengi, lakini mara nyingi tunakuona ukiwa karibu sana na Hermy B. Tupe siri ya hili David Makodi.
Hermy B huwa ana mchango sana ambao uko positive. Hermy B kwanza hata mziki yenyewe ameenda kusomea nje, na yeye afanyi mziki tu kama yeye kwa kimazoea. Ni mziki alishaugundua tokea muda mrefu, ameshaishi nao tokea muda mrefu mpaka ameenda kuongeza pia na ana degrees za mziki ambao amezichukulia nje. Ukiacha tu kwenye sehemu pa kuproduce tu, tunasema kwenye masuala pia engineering na music marketing, jinsi ya kumarket mziki na nini, ndio maana pia ameweza kuja na kampuni zake pia za kuhusiana na masuala ya distributions na nini, na pia yeye tumemweka pia kama board member kwa kiasi kikubwa ili kushughulikia sisi kupata miraba yetu na nini, kwa sababu mziki tunapoongelea kwa ujumla tuongelee tu utengenezaji kama hivi ukaishia hapo hapo. Lazima tuangalie kwamba jinsi gani tunatengeneza, tunaenda ku market, tuna distribute sehemu mbalimbali, pia vile vile mziki uweze kutuingizia kipato. Kwa hiyo Hermy B ni mtu ambaye yuko very positive na anajua vitu vingi sana, na amekuja kukutana tena pia na producer msomi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakuwa tuna match.
Yes, COSOTA wanakuamini sana katika udadavuaji wa mziki na haki za kimziki zaidi. Siri ni nini hasa? Hii ni serikali sasa.
Yeah, na sio kwenye udadavuaji tu, hata kwenye kesi nyingi. Kuna kesi nafikiri watu wengine hawajui kwamba kumekuwa na malalamiko pia, lakini sema hatuwezi kuzisema in public ilikuwa ni kwa nani kwa nani, kwa sababu kuna malalamiko ya wizi wa nyimbo za watu, vionjo vya mziki katika miziki mbalimbali, sio kwa upande wa kwetu tu, hata kwa wao. Kwa hiyo kuna wengine wameiba vionjo vyetu na sisi kuna ambao wameiba, sisi tumeiba kwao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pia tumekuwa tukishughulikia hizo cases za hayo mambo. Na nafikiri napa shout out kubwa sana mwenyekiti wangu wa chama P Funk Majani. Yeye ndo amekuwepo mentor wangu kwa kiasi kikubwa sana kwenye masuala ya copyright. Yeye ametutangulia mara nyingi way back sana kwenye masuala ya copyright. Nafikiri hata yeye alivyokuwa analalamika kipindi kile watu wengi walikuwa hawamuelewi. Na kwa sababu hilo somo alivyokuja kulileta kwangu na kunipa vitabu vya kusoma masuala ya copyright, kunipa zile journals mbalimbali, makala mbalimbali, kusoma masuala ya copyright, ya jinsi ya copyright, zile rights za muziki zinakuaje. Kusema ukweli nilivyoanza kuziapply hata mwenyewe nilipata challenge kubwa sana, tena nimepingwa na wasanii wakubwa sana, sitaki kuwataja. Kutokana na hivyo na kuona kabisa producer hana haki, unakuwaje producer wewe una haki ya hivyo. Kwa hiyo mimi kwa kiasi kikubwa pia hata tulikuwa tukienda pia COSOTA, kuna baadhi hata maafisa walikuwa wanasema hawatambui haki za producers. Ni kitu ambacho ni kinyume kabisa, ndio tukaanza kubadilisha. Nashukuru Mungu tukaleta kanuni mpya, zimeenda bungeni na zimefanya kazi mpaka sasa hivi hapa tulipo.
Okay, Access mwaka jana walikuja Tanzania. Tulikuona ukiwa kipaumbele sana pale katika miongoni mwa speakers makers pale. Makodi, kwa nini maproducer ni wengi na unavyojua kuna mafundi pia, lakini kwa nini Makodi? Yaani tunahitaji kujua kwa nini Makodi. Siri iko wapi Makodi, tuambie.
Apart kwa kuwa producer, mimi nafikiri sio yule producer ambao kwa kutengeneza manyimbo kila siku usikie tu Makodi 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 Makodi. Mimi nimekaa sana upande wa utetezi wa maslahi ya maproducer pia na wasanii kwa kiasi kikubwa. Nafuatilia kile kitu ambacho ni zaidi ya production, sio kwenye masuala ya kuproduce tu. Kujua, na nishasema hivi, kuna mambo mengi sana kimuziki, jinsi gani muziki unaweza mitandao ikatumika, muziki ukaanza kutuingizia fedha kwenye masuala ya mitandao ya kijamii, masuala ya piracy, Yani uwizi wa kazi hizo mbalimbali za wasanii na wale macomposers, maproducers. Na pia isitoshe nimeweka kipaumbele kwa sababu tayari nilishakuja kujikita na kusomea sana masuala ya hayo hakimiliki na masuala ya music marketing, jinsi ya kumarket muziki na kwenda mbali zaidi. Na pia ni mtu ambaye pekee nimesikiliza matatizo mengi ya maproducers, yani tuseme kwa nani, macomposers. Nikisema sasa producer tuanze sehemu. Hata mwenyewe video unaweza kuwa producer. Maproducer tunasema macomposer, wale authors, yani wale waandishi wa mashairi na pia wasanii pia kwa ujumla. Nimekuwa nikifanya uchunguzi kwa kiasi kikubwa na kuweza kuwatetea na kuweza kuwasemea.
Okay.
Yeah.
David Makodi, project nyingi sana unafanya kali, nyimbo kama Gusanisha na wewe umekuwa mkali wa hits sana. Yaani katika maproducer ambao wanatengeneza hits kali na zinawaingia na nafu ni muziki ambao utakipigwa katika performance na mwitikio mkubwa, ni wewe namba moja. Makodi, mara nyingi umekuwa ukihudumu na Weusi na tunaona juzi palikuwa na farakati kwa linaendelea katika Weusi kwamba wana G Nako wameonekana kuwa snitch na nini. Wewe kama mpishi wa muziki yao, wewe hilo likuja vipi?
Wote sawa ni familia. Kwa kiasi kubwa watoto wengi wanashangaa pia. Na sitaki kutoa exclusive sana. Mimi ni mmoja wapo wa top management sasa hivi ya Weusi. Sitaki kuambia watu kwamba na hudumu pale kama nani, lakini niko top ya management pia ya Weusi kuhakikisha kazi zao zinaenda vizuri. Weusi wamekuwa ni familia kuanzia tumetoka nao kitaa kimoja, na pia walikuwa wanaona juhudi zangu za muziki, na wao pia walinishauri kwa kiasi kikubwa pia, hasa nikiwa pili Joh Makini, nikiwa pili kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hata kwenye masuala ya shule tena kuna kipindi nilikuwa nimezama sana kwenye muziki, akawa ananiambia pia mdogo wangu inabidi usome, usiache. Nataka wewe uje mbeleni uwe ni producer msomi au ni uwe mtu ambao unahudumu industry katika level yako ya usomi. Ndio maana unaona hata niliposoma degree yangu ya kwanza, alivyonitangulia Niki kusoma degree yake ya kwanza, mimi nikamfuata. Mpaka nimekuja amepiga tena masters ambayo degree yake ya pili masters, na mimi nikamfuata tena masters. Akataka kuanza PhD, nafikiri nilikuwa kipaumbele nilikuwa namuapplyia masuala ya PhD. Hapo nikaanza kufikiria, nikamwambia ndugu yangu tunaenda tena PhD tuanze kuitwa madokta tena. Lakini sasa hivi tuko pia mbioni kwenye hayo masuala, lakini tutaangalia, tutahudumu sana kwenye upande wa entertainment kwa kiasi kikubwa na sio masuala mengine. Kwa hiyo mfarakaniko wote pia uliotokea na Weusi na masuala ya G Nako. G Nako pia ni mtu wangu pia wa karibu sana sana sana. Nafikiri nimemtengenezea kazi nyingi na nyingi zipo ndani, hits zipo ndani. G Nako anajua tumefanya kazi nyingi, lakini G Nako ni mtu ambaye yuko emotional sana. Na huwa mara nyingi sio mwepesi sana kumshauri. Na huwa mara nyingi hata mimi namtaniaga, naambia G Nako, wewe tatizo unatengeneza hiti nyingi afu hujui hiti gani itoke kwa muda fulani. Na hiyo ni tatizo ambayo yuko nao G Nako. G Nako unaweza kuta hiti hii hapa lakini hajui hiti kwa sababu yeye si unajua kipaji, ana uwezo mkubwa. Ukishakuwa na uwezo mkubwa huwezi kutambua hiti wala nini, lakini naamini kazi zote ni nzuri. Kama kazi niliyowatengenezea nimeshasema sitaki kutoa tamko rasmi wa kazi inayofuata ya Kuba Babake, lakini watu wategemee hiyo. Nishasema Kuba Babake.
Kuba ndio ile vurugu hiyo. Kuba Baba, naona project mpya hiyo. Na wewe ndio umeitengeneza hii.
Kabisa kabisa kabisa.
Idea ya Kuba Babake ilikujaje? Ilikuwa ni usiku wa manane au ilikuwa ni muda gani?
Tena hiyo ilikuwepo tu ni vibe ya studio, nafikiri nilikuwepo mwenyewe nikatengeneza beat. Na sitaki kusema idea iliyokuwa namtoa ni nani na nani na nani, lakini nafikiri nimeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuformulate hiyo Kuba Babake kuwepo. Baada nishaisikia neno ambalo liko mtandaoni pia muda mrefu na nini, sio kwamba sisi ndo founder au vipi, lakini ni vibe fulani ya kwamba una appreciate kitu, Kuba Babake hili dude noma, Kuba Babake na umeua. Ni kitu kama tu ile mshango fulani, nikamwambia ndugu yangu hivi hichi kitu chenyewe hicho lazima tukifanyie kazi. Kwa hiyo ndo tukapata hiyo. Na nataka niwaambie tu nataka nilete challenge pia sio kwa marappers wengine bali pia maproducers wenzangu, kuweza kutengeneza mziki wenye creativity kubwa na mziki wenye kitu kikubwa. Ngoma moja sawa sawa na ngoma, sitaki kusema, nitalisema baadaye ngoma ikitoka, wakishasikiliza mashabiki wenyewe watajudge.
Okay. Makodi, ukiwa kama mpishi wa kundi, kitendo cha G Nako kuvujisha nyimbo na ikaleta mtafaruku katika Twitter na vitu kama hivyo, hauoni kama G Nako pengine ni snitch?
Sasa ndio nimekwambia G Nako ni mtu wa mizuka sana. G Nako ni mtu wa mizuka sana. Yeye pia alitakaga kuvujisha nyimbo, hata situtaka kuvujisha na za kwake vile vile. Kwa sababu tuna hits kali zipo ndani, tunaona pia na hazifanyii kazi. Kwa hiyo ni, lakini sio mbaya kwa sababu pia nao Weusi wamekaa kimya sana muda mrefu.
Manyimbo yako mengi sana ndani tunayo ku studio amekaa. Nashangaa kwa nini hawanakupa hawatoi. Kwa hiyo ndio maana mimi pia nimeingilia kati kuwepo sehemu ya management pia ya Weusi kuhakikisha sasa hivi nyimbo zile zilizokuwepo ndani zitatoka na zingine mpya zitazidi kutoka zaidi.
Okay. Kwa nini Makodi hamkufanya kisasi kwamba yeye amevujisha na nyinyi labda mumvujishe na za kwake? Maana umetuambia kwamba naye ana hit nyingi na pengine mnaweza hata mkaamua kuvujisha. Ilipofikia pale issue imepamba moto, kwa nini msingevujisha ili muwe sare sare kuondoa mtafaruku huu?
Sasa hatuwezi kwenda kimiemko kiasi hicho. Hata kama yeye atakuwa ni mjinga, so na sisi tuonekane ni wajinga kiasi hicho. Kila kitu kina taratibu zake, kila kitu kina mfumo wake. Lakini cha msingi tu bana ndio imetoka, lakini pia ni nyimbo nzuri na ni wimbo mzuri ambao utafanya, kwa sababu mimi nyimbo zote zilizokuwepo ndani ni nzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku tu ni kuangalia timing, ipi itoke wakati gani, ipi itoke wakati gani. Lakini ametoa wimbo ambao tayari unaweza ukaua nyimbo zingine ambazo zitoe. Kwa hiyo na maana sasa hivi tunabadilisha tena direction. Baada zile nyimbo ambazo tulikuwa tunatarajia tena kuzitoa kwamba bana ianze hii tempo yake iko hapa. Sasa hivi tutazidi kupanda tempo, kupanda tempo, tupande tempo. Sasa kapiga ngoma ambazo ni zile za kuamsha moja kwa moja. Kwa hiyo ndo maana tunakuja kuendeleza kwa muendelezo huo huo. Tukitoa hata kwa babake itakuwa inabidi tuende na muendelezo. Kwa hiyo kuna ngoma zingine inabidi kwa mwaka huu tuzicancel, zisubirie tena mwakani, maana hazitaweza kuja kuzishinda nyimbo ambazo zipo.
Okay, Makodi, kwa kumalizia, uweka limitation, maana mara nyingi tumeona maproducer wakiwa wanatengeneza idea kali zikifanya vizuri, kuna watu wanaibuka wakisema kwamba amesample nyimbo yangu na nini. Kabla nyimbo haijatoka na haijakwenda kutikisa, hebu weka msimamo wako katika hili, maana hii ngoma inaonekana ina vingi sana, ni ya moto. Inaonekana ni ya moto hii. Na nilikuwa naongea na jina yako anasema ameandalia mpaka na press na vitu kama hivyo. Makodi, kwa kumalizia tu weka limitation katika hii nyimbo.
Yeah. Nafikiri watu wameshasikia, wananchi wote wamesikia, wasikia mashabiki zetu wote wameshasikia mpaka vionjo. Umeona? Kwa hiyo sisi sasa hivi jukumu letu lilikuwepo ni kuandaa mashambulizi ya kutoa wimbo ili mwisho wa siku tutengeneze. Sasa hivi serikali inashughulikia pia masuala ya mdundo wa taifa, kumbukeni. Mdundo wa taifa. Sasa hivi tunaanza kutoa series ya ngoma ambazo zina maadhi au tunasema vionjo vya mdundo wa taifa. Kwa hiyo maproducer wote tukae ndani, hata kama mkitaka in term of competition that's okay. Tunachotaka game ichangamke, madude yapigwe, tupate mavitu tofauti na vile tulivyozoea. Sasa hivi tumeshatekwa na mziki wa mapiano, nishasema which is not bad, it's not bad, lakini sasa inabidi tuweke sound nyingine iweze kudefeat hiyo sound ili miziki yetu ya hapa Bongo iweze kwenda mbali zaidi.
Asante sana Makodi.
Ya, salute sana.
Asante sana. Bana, tuko kwa Makodi na tulimkuta endelea na kazi bana, inabidi tumpishe maana unaona foleni ni nyingi huko nje. Watu wanahitaji kurekodi.